Vaa nguo za zenye zime, okay, naweza ita mtambara, zimeraruka raruka.
Nguo hizi, nguo hizi, nguo brother.
Sasa Eric Omondi, unajaribu kucopy Eric Omondi ya?
Mama, where the best? Eric Omondi, Eric Omondi, Eric Omondi, Eric Omondi. King, king, king. Good. Huyu anakuanga babangu walai wa ndoto. By the way, mimi nikimpata.
Hello guys, welcome to Lucky TV Talk Show, and of course it is me, your presenter Freddy, and of course leo niko huku Obama. Nimekuja kupata some comedians, tupige nao story. Tunataka kuwapata off guard, watuambie story yao, alafu tuone venye itakuwa. Please subscribe to Lucky TV, comment and share. Si kama ni wale wana prepare pale, I think ni hao. Let's go and see and talk to them. Watuambie story yao kama watakubali, juu hatujawaambia, hatujawapata tunakuja huku. We just want to get them off guard and talk to them. If they accept, well and good. If they refuse, ni sawa. So let's go and have this show. Guys, we found them. As I've told you before that we've not talked to them, telling them of the same event. We just want to get them off guard and see if they can accept the interview. I don't know what is going to happen because hatujawaambia kitu yote. And as you can see, ni kama wana shoot. So let's go and talk to them
Tap, tap. Hey, wazee, jamaa naweza sana.
and think.
Tap tap screen, tap tap.
Ni ajeni mabro? Ni ajeni?
Tap tap screen, tap tap screen.
Ni aje bro?
Oh, ametuma Simba, ametuma Simba.
Bro ni aje?
Wela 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 wela.
Ni aje bro?
Tap tap screen.
Hapo jamaa sijui kama bro ni aje?
Tap tap screen, tap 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 tap.
Hello bro.
Enjoy, enjoy, enjoy. Tap tap
Naweza wajoin hapo?
tap tap screen, tap tap screen, tap tap screen.
Naweza wajoin?
Oya bro.
Naweza wajoin ama?
Tap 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 tap.
Bro.
Mko TikTok ama ni wapi?
Ndio huyu jamaa, ndio huyu jamaa.
Naweza wajoin?
Ah, wewe buda nini? Rada yako ni gani man?
Ni nini brother?
Kwani mmebonda tena ama nini?
Kwani ni nini man?
Sasa unaturekodi, unatuchukua na kamera ya nini?
Wewe ni nini man? Ah, watu wa TikTok samahani kidogo kidogo.
Okay,
Rada yako ni gani man? Si unaona tuko kazi man.
Hebu zima hiyo simu.
kwanza hii
Brother, zima hiyo simu brother kwanza.
Watu wa TikTok.
Brother, zima hiyo simu, ni namna gani wewe?
okay, wacha nijiintroduce, msibonde bro.
Ah, wewe rada yako ni gani man? Unajua hii pesa niko naingiza man.
Me
Acha hizo. Kwa nini nini man? Ona, toa hiyo kamera man.
in okay, in Lucky TV bro, in Lucky TV.
Taivunja buda. Alati nini?
Lucky TV usina.
Acha wewe ni nini man?
In TV bro.
Wewe unajuanga dola zenye niko na acha hizo bado.
Hii ni TV brother.
Toa hiyo kitu man.
Bro, relax bro, relax.
Acha hizo, acha hizo. Sikia, mimi ni comedian naelewa. Umeshasikia. Na pesa yenye mimi napatanga ndo kwa TikTok si kama hizi man.
Brother.
But okay, hii in TV, in Lucky TV.
Sikia buda. Sikia, naelewa, najua si
Brother.
But basi relax tupige story.
imeandikwa hapa, najua. Sikia, ona man. Sikia kwanza nikwambie, mimi man nilikuwa hapa kazi man. Nilikuwa kazi. Kwa nani amekwambia du fuate base man?
Unapiga content ama unafanya nini?
Sikia, ni nini wewe unaniuliza man? Si wache ni acha bana.
Sasa wewe
Wewe unajuanga hii Simba mwenye nimetoa.
Bro,
unakuanga na brother,
Ngoja, ngoja,
relax bro.
tulia brother, tulia, tulia,
ngoja, ngoja man.
Oh, sawa.
huyu ni mtu yangu.
Oh, ndugu yako.
Ngoja, achana man.
Vile niliwaambia tu watabonda obviously, okay?
Kuja kupiga mawe.
But ni kama brother yake anajaribu kumtuliza ili tuweze kubonga nao. I knew that they are going to accept at the end of the day.
Hii kitu
So bro, in TV bro.
sikuwa nimeijiandaa man.
Huyu ni ndugu yangu, amekubali brother, amekubali.
Check.
Unaona hata ameshika mkono huyu brother yangu amekubali.
Ona bro walai.
Bro, handshake bro.
Yeah, amekubali.
Sikia, sikia.
Handshake.
Brother yangu, yes.
Sikia man, sikia kwanza. Nilikuwa bado hadi sijafanya hivi man. Sasa unajuanga saa hadi mimi siongeangi
Oh, apole.
Brother, tuko kwa TV.
hivi kwa TikTok.
Wacha ujinga, tuko kwa TV. Namna gani wewe? Unaonekana kwa TV namna gani? Ambia watu hai.
Ah bro, walai.
Ambia watu wa TV.
Sio fresh man.
Salimia watu wa TV hai.
Unajua hii siku kwa yani fresh fresh.
Brother, salimia watu. Tuko kwa TV.
Sasa mlikuwa mnataka aje man?
Nataka songa hivi. So bro, in Lucky TV na tumekuja hapa kupiga na nyinyi story, ni venye tu hatukuwa tumewambia. Ni vile tumeona kazi yenu hapo YouTube, mnafanya kazi fiti, TikTok, Instagram, tumeona kama mnafanya kazi fiti. So kuna jamaa tu tulimapproach juu alisema ati anawajua na base mko. So ndio maana tulikuwa tumwa inform tunakam.
Kwa jamani, jamaa gani kwani?
So I'm very sorry. Sijui kama ni best yenu, simjua, anaitwa Omosh.
Omoshi.
Brother.
Unajua Omosh?
Brother,
Unajua sisi kwa wewe jamaa walai.
Tuko sana.
Mimi ningewatuambie bana.
So ye ndiye ametuambia ati ni huku.
Omoshi. Sawa, so
So tuanze na majina kwanza, alafu ndio mafans wajue mnafanya nini na alafu tuone venye tunaweza endelea mbele hapo. So jina zako kamili zako.
oh, yo, tuko live.
Tuko live by the way.
So, yeah, my name is, jina langu ama unaweza kuniita Kiondo. So ukisahau sana niite kaka Kaka Bro. So ya Kaka Bro.
Kaka bro.
So ama ukisahau lingine lenye ukiniita kabisa, nitakupatia zawadi na nitakupatia chupa ya nini? Chupa ya maisha ndo hii hapa. Hii wanaitanga hii inaitanga chupa ya maisha.
Chupa ya maisha tena.
So I'm sorry, nakwanga comedian hadi hapa niko. So unajua so mimi naitwanga, unaweza niita Kaskile by the way.
Ni sawa tu, inaeleweka.
Na ukiniita hivyo mimi naweza kupatia hadi hii chupa. Hii chupa inaitwanga chupa ya maisha. So hadi wewe nikikupatia, yani kama wewe unasema unajitangaje kwa Lucky TV.
Oh. Lucky TV presenter Freddy.
Okay, so my name is Kiondo. Ukiingia hapo YouTube unaweza nipata kwa Kiondo. By the way tunachekeshanga watu.
By the way.
Ukianga umeshaona tunachekeshanga watu sasa kwa TikTok sasa tumejaza kabisa. Unaona kama sasa hapa tulikuanga shughuli man.
Kwa saizi mlikuwa mnapanga shoot ama nini?
Nani hapa tulikuwa tu TikTok, tulikuwa live. Tulikuwa live ama
So ebu na bro ni aje? Kwani una doza ama uko
unajua lazima kunywa uhai hapana.
Oh, lazima kunywa hai. So bro, si utuambie jina lako kamili ni nani?
Yeah. Haya brother, fresh sana. Mimi naitwa Paragraph Comedy.
Paragraph comedy ama paragraph?
Yeah. Ukisikia paragraph, yani nimebeba sentensi, nimebeba koma, nimebeba full stop, nimebeba kila kitu ni paragraph na tunawekangwa ndani ya kiondo. Ukisikia kiondo unajua paragraph wako hapo.
Oh, ndio hii kiondo.
Mwambie ni chanda na nini?
Chana na pete ama?
Na kidore.
Yeah.
Oh, chana kidogo.
Sasa mimi ni Paragraph Comedy na majina yangu ya ukweli sisemi kwa sababu enyewe sisemi majina, lakini Paragraph Comedy, YouTube, TikTok, Bluetooth Sender
Majina yake inaitwanga Mavi ya origin.
Mavi ama ni?
Mavi, Mavi,
hivyo namna hiyo.
Ama ndio maana but mavi ni Kiswahili bro.
magoti. Magoti wanaitanga mavi. Si Kiswahili, mavi ni kwa lugha yetu, kwa ile lugha yetu.
Sisi
So jana imekuwaje tangu mwanze hii mambo ya comedy? Jana imekuwaje?
Anza huyu.
Oh, watu anze tu.
Sasa brother, sisi kwenye acting sisi tu pale tumekuwa tukipatana na wazungu wa China pale tunaongea, lakini Kiingereza sisi kinatushinda, Kichina kinatushinda, lakini kwa Kiswahili na kabila zingine zote twazijua. Sasa imekuwa ngumu mwanzo, unapata pale kwa kulipa mtu wa kurekodi kamera, tunakosa visenti vya kusafiri kama tumeitwa vishow. Brother tulia bwana, nakueleza sasa tunakosa visenti pale, inabaki hadi tumekopa. Bado tuna kazi special yani ile ya kufanya nini, unaona? Alafu kisha engine zetu zinafaa.
Unasema besheni si ni ile ya kuogea na wewe unasema besheni, besheni ya nini? Suseme kitu fresh, Kiswahili kiukwanga, Kizungu kiukwanga kina msinda sana.
Ni ngumu.
Kaka subiria mimi
So hii ni sufuria umevaa ama nini?
brother, hii ukianza wacha kusmile, wacha. Nasema sasa ukianza hii ni sufuria ya kweli. Lakini costume zangu pale brother hujaziona na hutakaribia kuziona brother.
Hata kiatu yako. Hebu cameraman, hebu chukua kiatu ya comedian tuone.
Bro mimi huwezi fikia hadi hii nikipata mtu nayo kaka, yani labda avalie peke yake kiondo au mimi mwanzo. Sasa hatuwezi tukaelewana nikikuta mtu mwingine nayo.
Wewe si unionyeshe na mimi bwana.
Sasa hizi kiatu ulijinunulia ama ulijitengenezea?
Kanza kaka, mimi nina viatu vitatu, ninapea vitatu. Hizi ninapea tatu brother.
Kama hizi tu.
Kwani mimi navalia viatu vigani? Si ni mimi unaniuliza?
Ni sawa, ni sawa.
Sawa, shwari. Nampendea, anasikiliza mtu huyu. Ana mazuri.
Sasa brother,
Haya sasa viatu vitatu, alafu costume za kwangu huwezi ukaziona. Alafu hapa tuna voice changer.
Nimesikia hii ni voice changer.
Voice changer, unaona?
Mi na sasa kuchange voice yangu.
Sasa saizi kama saizi sasa nilikuwa nasema unasikia? Unapatilisha?
Sasa umekuwa Mluya tena.
Alafu unakuja unasema ati brother vipi shwari, nimekubali namna hiyo. Sasa tunaenda hivyo pole pole, alafu kisha unakuja kwenye chain.
waambie Kiswahili, waambie kile Kiswahili.
Bro, hii ni kofia ama ni nini huyu?
Brother, hii kofia hii si kofia kweli. Ina miujiza, ina maajabu. Ilipotoka kuna maneno yani pale inapatikana. Kabla niipate baba, nilitumia mihera, nikatumia damu, nikatumia roho.
Ulitoa, ulinunua ama umejiundia tu?
Kaka, hata neno kununua si cha muhimu, ila nilitumia roho. Ukisikia mtu alitumia roho kutoa roho yake na mihera, nikauza vishamba kule ambazo tulikuwa tumepewa na kakaangu hapo hivyo, tukauza vishamba. Sasa saizi waona tunakaa comedy comedy turudishe. Kwa hivyo hii kofia inanigharimu maisha brother.
Oh, okay. Na hii chain.
Kaka unaharibu, nakueleza unaharibu sasa kwenye hiyo chain brother.
Cameraman, hebu chukua hiyo chain tuone.
Brother, kama venye umeiguza hiyo chain, Tunaweza sema una disappear brother.
Walai.
Brother, hii inatoka Egypt, Egypt.
Age Nisidisappear.
Ushawaenda Egypt kule?
Wallahi sijawahi. But napanga kuenda soon.
Sasa Egypt Huko ukienda Egypt utanipata mimi peke yangu Egypt. Mimi ndio ninayo. Yaani sisi tuna vitu vya kiajabu. Hii inasema Egypt. Na siwezi nikakueleza ninunua pesa ngapi mwanzo, siwezi nikahesabu, labda mashini.
Okay.
Swali nyingine kaka.
Na hii dress code yako bro.
Kaka unaharibu, kaka unaenda kule kubaya kaka.
Unaharibu jina.
Okay, ni costume najua.
Kaka, soma jina, jina limeandikwa na dhahabu kaka.
Paragraph comedy.
Hii kaka soma ya chini hapo hivyo.
Paragraph comedy.
Ya kaka sasa unaona umenipata.
So wewe mwenyewe ni paragraph ama unafanya paragraph comedy?
Sisi yani tunafanya kila kitu brother, uache kuniporapora namna hiyo ndakukanyaga. Sasa nasema hizi vitu vyote, hii hapa hii si costume bali yani inagharimu pesa mihera. Inaweza ikanunua TV yako na lakini kamera yako ni bei kali na TV kuipata ni bei kali. Lakini wacha niseme
Uko very funny bro.
anasema mimi ni funny, mwambie mimi ni paragraph. Mimi si funny. Sawa. Swali nyingine kaka.
Okay, kiatu naona kama kuna kiatu ya nguvu sana.
Yani kaka.
Hizi kiatu sijui umejitengenezea ama umetoa wapi hizi kiatu?
Kaka sijui nilie mwanzo hii kiatu hapa hivi kaka. Ilitugharimu nikikumbuka pesa ambazo nilitumia kaka ili nipate hizi viatu.
Uliuza nini kwanza?
Sikuuza kaka.
Usilie, usilie.
Yani unaniguza kwani mimi mkeo brother ndakupasha wewe.
Pole lakini.
Sasa mimi nasema hizi viatu yani ili nizipate tulimuuza demu wake.
Bro, demu wako alijua ulimwambia umeuza demu wake ama?
Anajua kweli kwa kweli yeye sisi wawili hatuachani. Mimi ni paragrafu nawekwa ndani ya kiondo kama vile vitabu vinawekwa pale ndani ya begi.
Bro, demu wako aliuzwa, unasema nini kwa hiyo? Pole.
Sisi mandugu brother, lakini nimekwambia nilizovalia hapa ina historia. Nikisema ni kununua TV ya kwako mimi nainunua na hivi vitu, sawa?
Ndio maana mimi nimekataa sana. Ndio maana nimekataa bulade. Sitaki kuingia kwenye mambo kama hilo. Ndio maana mimi nilikuwa nimekataa sana.
Naona nywele yako hii nywele ni imemea hivyo ama umejivalisha nini?
Bulade mimi usisio nasema nywele inaitwanga Polongo Selingis.
Hii sasa
Polongo Selingis.
usisahau kumwambia hii kaka, hii ndio inabamba, hii hapa ndio ile, hii ndio yenyewe, hii ndio inabamba sana.
Bulade mimi nikikwambia historia yangu hii. Nimeuza shamba, nimeuza mama ya huyu. Unaona? Watu wanatuambia tukiingia TikTok tutakuwa tunapatiwa magift. Unaona sasa? Sasa kinachonitangaza naingia TikTok najiangalia mimi peke yangu ama naingianga. Ya, hadi ndio maana sitaki mimi sitaki nani hii nani subscribe ni nani YouTube.
TV. Ai!
Kwa sababu watu nawekanga video zangu zinakuanga zimebamba. Wananiambia, umetengeneza video kinyamba, video kinyamba.
Hii ndio inabamba.
Lakini hadi hawezi piga subscribe hapo.
Waambie leo subscribe.
Umesema kuna watu wengi sana.
Waambie wa subscribe sasa hivi.
Please, please, niko chini ya miguu yako. Wala nimepiga magoti. Naomba msubscribe hapo.
Sema subscribe, sio subscribe wewe. Unaniangusha.
Mupige subscribe hapo kwenye channel yangu ya Kiondo TV. Najiita Kiondo TV. Nawaomba please, na wewe uniamshe bwana. Sasa unaona sasa mimi umesema hii nywele.
Hii nywele tuambie nywele ni nini?
Hii nywele nilitoa. Hii nywele nilitoa nani nilitoa hapana Amerika.
Afghanistan.
Nilitoa hapa Amerika.
America.
Hii nywele ni ile walitengenezea ile ya nani? Cristiano Ronaldo.
Michael Jackson. Oh.
Ile nywele kidogo naona alikuwa amepigwa kipala jana. Sasa ile nywele akanipea mimi akanambia wewe weka pale utakuwa hiti kama mimi. Sasa ndio maana ikaitwa hii inakuanga pesa mingi by the way. Hii inakuanga pesa mingi sana. Ukitaka kuipata hii.
Sasa hiyo kama unaweza iuza unaweza uza pesa ngapi?
Labda nichukue roho yako. Lazima nichukue roho yako ndio uchukue hii nywele yangu.
Yes.
Naona kama umevaa nguo za zenye okay, naweza ita mtambara zimeraruka raruka.
Nguo hizi nguo brother.
Wewe Eric Omondi, okay, unajaribu kucopy Eric Omondi ya.
Yo, mama, where the best? Eric Omondi, Eric Omondi, Eric Omondi, Eric Omondi. Ki. Huyu anakuanga baba yangu walai wa ndoto. By the way, mimi nikimpata Eric Omondi mimi huyu mtambuanga sana. Baba yangu wa nani? Wa nani?
Comedy.
Wa comedy. Unaona huyo jamaa hadi wale
Anajitanga president of comedy.
President ile and the comedy. Hivyo.
Of comedy bro. Wewe unaniangusha bro.
Kizungu kinatusumbua blale.
Sawa sawa.
Utatusamee. Wale mimi nikimpata, by the way, mimi unaweza tupatanisha na nani na Eric Omondi.
Hata saa hizi naweza mpigia simu.
Walai, you
Lakini wacha tumalize show kwanza alafu tumpigie simu.
wale ninaweza furahi sana.
Mimi namtaka hadi selfie tu hivi tu hivi. Nikiwa na yeye, mimi walai nauza roho yangu nampea. Walai. Ili nguo sasa venye navaa leo nili
Alafu naona kama kuna chain ya World Cup.
Sasa si ndo nimekwambia hizi vitu zote vitu tunaongeanga by the way na nani?
Donato.
Na Cristiano Ronaldo. Tunaongeanga vizuri sana, kanambia kijana, mimi nakupenda, chukua hii. Hii siwezi toa. Siwezi toa.
So nataka mtoke out of character, mkuwe normal. Sawa. Alafu mtueleze mbona mliamua kufanya comedy hii design.
Kuleta tubadilishe sauti.
O lazima mbadilishe sound.
Sawa. Okay. Yeah, my name is jina langu. Unaweza niita my name is jina langu tukipatana. Lakini ukiingianga hapo YouTube, TikTok, pote tu, ikiwa Facebook, pote unaweza ni search hapo andike Kiondo. So hapo utanipata. Tuko na ndugu yangu hapa kipenzi pete na kidole. Atawaambia jina yake by the way. So mnaweza ni search hapo. Hebu waambie na unaitwa nani?
Yo yo yo, ni Paragraph Comedy kila mahali, Paragraph Comedy everywhere. Paragraph Comedy unaweza ukatusearch pale unipate pale Paragraph Comedy. Yeah, TikTok, Instagram, Telegram, Pinterest. Yani kila mahali ni Paragraph Comedy na hapo ndo tunachezea vitu zetu bro.
Kuna jamaa aliniambia hao wako mpaka wifi, ukienda huko unapata mpaka Bluetooth. Nyi pia mko huko?
Sisi yani kwa kweli
Hiyo sasa unataka kunirudishe huko man.
sisi kwa kweli
Tunakuanga pote hadi kwa tururu. Ile tururu yake iko wapi?
yeah.
Tunakuanga Bluetooth.
Yani
Oh.
Tunakuanga pote tu tupo. Kwa wifi sasa kuconnect uandike PK TV unatupata tukiwa watoto mbili. Hapo YouTube tunakuanga live, lakini hatunanga hadi ma subscribe.
So
Imagine chenye kinatuchekesha.
ambia watu wa subscribe leo.
Unaona?
Unajua leo ambia watu wa subscribe ni yenyu ni gani na mnafanya nini na mbona, okay, mbona mlianza kufanya comedy? How did you people come together to make this wonderful comedy yenye watu wana watch kwa TikTok? Juu naona kama mko na followers kwa TikTok vizuri sana.
So kwa TikTok tuko na watu by the way. So comedy kama mimi nilianza kitambo nikiwa mtumbo wa mamangu. Unaona, ndo nilianza kupiga comedy juu unajuanga mamangu alikuwa ni ule mtu, si unaona ukienda pale kwa mama harusi alikuwa anapiga nduru. Sasa ilikuwa si yeye, ilikuwa ni mimi. Unaona, alikuwa ni mimi anapiga hiyo nduru. So mimi ndo nilianza comedy nikiwa mtumbo wa mamangu. Nikazaliwa, kuzaliwa ndo nikapatana na huyu jamaa. Huyu jamaa naweza kuambia story yangu ndo tupatane. Ndio maana hatuwezi achana.
Hebu atuambie story.
Hebu waambie waangalie hao.
Okay, so kaka, sisi kuanza comedy kwa kweli tulipatana 2017, lakini hatukuwa sikujua anaweza kucheza comedy au vipi, na yeye hakujua mimi naweza cheza, lakini mimi kwa ucheshi ambao nilikuwa nao, yeye alikuwa tu ananiona nikienda kupiga shughuli, anakuja ananiambia, bro, hiyo ucheshi yako mimi naweza jaribu. Hakunieleza kwamba anajua, lakini hapo sasa ndio ambapo tulianza 2019 tukaanza kuiweka serious. 2020 tukakuja tukaungana sasa kabisa. So kwa uhusiano wetu wa comedy ama hii kuanza kwetu, sidhani kama hata TV yenyu ama mdada, unajua watu wengi wanakosana juu ya wadada, lakini kwetu sisi tulishaandika chini kwa kweli pale, kutokana ni noma safi. So unaenda unamsearch pale Kiondo kila mahali.
So kumaanisha mko na page mbili tofauti ama mko na page moja?
Page moja tuko nayo ambayo inajiita PKTV, but kila mtu ako na page zake kama pale kwa YouTube na kila mahali anajiita Kiondo, lakini PKTV tumeiweka kwenye YouTube peke yake.
Oh.
Hatutaki iende TikTok ama Instagram, tunataka tu ikue YouTube. Yaani tunataka kucrash hizo nini zote social media za watu wengine wote, tunataka tuchukue masubscriber nini nini. So kwa YouTube ya huyu ya msee wangu, brother yangu, dada yangu hapa hivi, mama yangu, baba yangu, na mimi bado kinyume ambacho nimekueleza ni kwake hivyo hivyo. So pale kwa YouTube kumbuka kusubscribe kwa Kiondo. Kiondo, andika Kiondo, utampata pale akikunywa maji kwenye chupa ya glasi. Na mimi pale Paragraph Comedy kila mahali, tafuta Paragraph Comedy. So
Mbona mliamua kufanya comedy? Mbona mfanye music nini? Mbona mliamua tu mfocus tu kwa comedy peke yake?
okay bro, sisi tuko kwa comedy, tuko kwa music, tuko kwa kila kitu, entertainment yoyote, lakini yetu ni comedy. Hata kula yenyewe tunafanya comedy, tukikatia wadada pale ni comedy.
Comedy.
Kwa kuwa sisi pale ambapo tukienda, akikatia demo aone demo anataka kukataa, Huu nifanya nimchekeshe ama ananifanya nichekeshe demu. Yaani yule demu akicheka tumemkatia na comedy. Hatujafanya ati kwa kwamba tumemtongoza tuna mistari. Sisi tunachukua kila kitu kwa maisha ni comedy. Hata wewe saizi ambapo tunakuona ni comedy. Na mimi sikwangi nje ya character.
Mi mwenyewe ni comedy sasa.
Wewe ni comedy. Hadi mimi venye tunakuona hivi tunakuigiza. Saizi huyu ukimwambia tuigize kukuhusu ama kuigiza kuhusu Lucky TV.
Hebu niigize.
Nigize.
Saizi.
Hey. Bro.
Challenge.
Okay. Bro. Nilisikianga by the way huyu jamaa si ni ule jamaa alitupiganga simu usiku.
Nani?
Huyu.
Wakiwa na nani? Tulikuwa na wewe.
Na demu yake.
Wewe ni mchinga. Huyu ni mtu wa TV. TV inakuanga na simu, mkumbafu. Namna gani brother? Huko ndo tunaonanga nini zile vitu.
Ah, bro. Bro. Unajua huyu? By the way acha nikuchekeshe. Si ni jana mama yangu.
Unachekesha nani kwanza brother? Wacha ujinga. Nimekwambia ni TV, unaweza chekesha aje TV? Wacha ujinga.
Sasa ninaongea tu ukweli. Bro, lakini hiyo ujinga mnakwaga nayo. Hiyo ujinga mnaongeanga kwa TV. Unajua kama jana nilikuwa nimelewa, nikaenda kupasua TV yangu hadi kwanza unaweza nilipa.
Pole.
Unaona?
Sasa iko hivi, unajua hii ni Lucky TV, yani bahati. Si bahati mtoto wa sio baba, sio mtoto wa mama, unajua unakuanga na ujinga.
Raki.
Nimekwambia hii ni Lucky TV. Sasa ni Lucky, yani ni bahati. Kama sasa tumepatana nao, subscribe wanaongezeka brother, wameanza kutulipa.
Walai.
Wameanza kutulipa. Wewe cheza ndoko. Wacha kupika makofi. Hii ni TV. TV ikuoni. Wacha ujinga.
TV na nione si tuko live.
So bro, mnapanga, mko na mpango gani in the next 5 years to come? Are you still planning to work together ama mta separate pamoja, kila mtu aende njia yake, kila mtu afanye njia yake, afanye kazi yake kivyake? In the next 5 years, what is your step?
Hiyo neno mimi siwezi itaja hadi na usiongee.
Kwa kweli sisi tunaweza sema, sisi tunasema hivi, miaka 5 hadi tuioni, hadi mwaka mmoja hatuoni, hadi miaka 20 hatuioni, mwanzo Mungu ndiye anajua.
Acha tungoje Mungu.
Na kweli ambapo sisi tumejipanga, sidhani hata tuwezi sema.
Nani hapo kwa YouTube ama kwa field ya comedy huwa anawamotivate sana?
Tumekuambia si ni mapacha, ni pete na kidore.
Brother, bro,
Si ni pete na kidore.
sasa iko hivi. Wacha kwanza tuambie huyu jamaa. Tumemsaka. Wacha turudi kwa karakta kidogo ndio atujue. Brother, nataka uambie Eriko. Eriko wewe. Ambie Eriko bwana. Tunakutafuta. Tulia brother, niko na uchungu na Eriko.
Hapa.
Eriko atake Eriko sisi ndio tulimtoa chini, sisi watu watoko. Kwa hivyo yeye wakati ameenda juu, Eriko sawa brother. Wakati ameenda juu, aache atukumbuke. Sawa. Hizi audition za Churchill tunatafuta tunawekwa nje. Tunatafuta tunawekwa nje. Sasa nataka kusema Eriko, sisi ndio tulikuweka mahali huko, sisi watoko.
Sasa wewe unaweza chekesha watu wale kwa church. Pale kwa church unaweza wachekesha.
Brother, hadi walevi. Mimi nataka kusema aje, Eriko wewe ni mkali saiti yako. Na sisi kwetu sisi ni wapaya. Kwa hivyo wewe kuja utuinue kama unatuinua, juu sisi tulikuinua. Wacha kuenda unasahau watu. Sisi watu mtu tunaangalianga ni Eriko. Kwa nini?
Eriko ndiye huwa anamotivate.
Eriko Omondi ndiye anatuangalia, lakini tunaweza enda nje kitoko, mahali ananikatazanga nisiende. Mimi Kevin Hart yenyewe ndio namtambua.
Kevin Hart huyu wa
Kevin Hart mimi huyo ndio huyo mimi naye najua. Na mimi hadi Kevin Hart naweza ingiza vitu zake zote, lakini nataka sitakangi tumie Chubrazi anakataanga. Anasemanga tu tucheze zetu, lakini mimi Kevin Hart na Eriko. Eriko Omondi na Kevin Hart tafadhali. Na hapa hata naomba mtaga hapa Kevin Hart juu wenyewe na Eriko. Na mtutafutie Eriko, mtu amwambie Eriko wenyewe, ndugu yangu hapa kila siku anaumia. Hebu ambie Eriko brother kitu.
Hebu ongea na Eriko.
Bro wala
Mpaka unamfanana by the way. Anafanana na Eriko.
Bro, huyu ni Eriko brother. Hadi amekonda kama Eriko ni
unajua sasa tunaweza kosana. By the way tunaweza kosana na huyu jamaa.
Mzigo zane.
Mimi nishamwambia Mr. Kangi story. Ona tukiongea kwa mambo ya Eriko. By the way angalia kuna movie nyingine niliweka imepita miezi na nimemtag. Na sijamuongelea. By the way mimi nampenda sana tena namtambua. So Eriko kama unaona hii video.
Acha kumpoint mchinga.
Oh, na nimefanya hivi.
Wacha hiyo.
Swaga hili ni swaga, hii ni swaga.
Wacha na tuwaka brother, tuwaka ni wewe.
So Eriko mimi nakutambua tena nakutambua kabisa. Yaani
Nakutambua brother, umeanza kuwa peke yako tena.
huyu jamaa anaanza kusema sijui ule kuna sema nani sasa?
Eriko.
Hapana, huyo mwingine ule kuna sema eti
Kevin Hart.
Kevin Hart huyu.
Kevin Hart. Atachukua huyu mtima wako.
Oh, nimenyamaza.
Si unajua Hart ni mtima.
Ongereza Eriko.
Sasa please tunaomba tu kwa heshima yako, tuko chini ya miguu yako walai. Tunaomba support yako. Walai, tunaomba support kutoka kwako. Walai, hadi video moja tukiwa na wewe, mimi nitashukuru kabisa.
Na umkumbushe hatutaki pesa, sisi tunataka tu.
Walai, siongee pole pole. Ukiongea na mkubwa, kubali kama ni mkubwa kwako. Ongea tu pole pole, unaomba.
Lakini mkubwa ni yetu brother. Mimi nilikwambia siwezi abudu binadamu.
Achana sabina kwa binadamu, kwa binadamu. Unaona?
Eriko, we ni mkubwa kwetu, unatushinda kila kitu, unaona? Umetajirika kutuliko. By the way, hadi we ni mkubwa kutuliko, unaona? Tunaomba support kutoka kwako. By the way, ukiona hii video ukuje tu support. Si tuko hapo Kayole, unaona? Tutafute, unaona? So umesema uko na namba yake, si ndio?
Nitampigia leo.
Leo. Wewe ukiongea na yeye umwambie bana kuna vijana nini nini wanakutambua. Walai wanahitaji tu hadi video moja tu. Walai, ama basi nimguze siku moja tu. Siku moja mimi niende nimshike hivi. Basi nitasikia moyo wangu. Wale namtambua sana. Na, kuna kitu hapo nimekuficha. Ukiona mahali mimi nimetoka nikikuja kusaka Eriko, hauwezi amini man.
Siongee hiyo wacha, hiyo wacha.
Hadi siongee, nitaongea baadaye siku ingine. Juu hiyo kesho ndio itafanya unitafute.
So saizi kama mnaweza pata audition za Churchill, mnaweza enda ama mnaweza kataa?
Sai sai.
Brother, hata hiyo sisi
So hebu ongea na Churchill pia muelezee.
Churchill brother, mi nimejaribu kukutag, nimejaribu kukudm bwana. Wacha kutuassume juu unaona ati sina vitu followers bwana. Wewe kubali tu Churchill na utupatie hiyo shot kuonesha. Sisi hata tuandike, hatutaki script. Wewe unataka script brother. Sisi hatuandiki script bro.
Hapana.
Kitu moja.
Unaona sisi ukienda hapo sisi tunachekeshanga, tunaangalia kwanza kitu live hivi. Tukiona iko kwa mstari hivi, so unaona venye nimevaa, hiyo siku nitapiga suti kwa sababu watu wapo watakuwa wamevaa suti. Hauwezi chekesha mtu kiwa umevaa hivi, unakula ka chips, kanyama, kanini, unatwangia hapo.
So nataka mchape comedy moja tu hapa, hata ya mchongo wa no, any comedy yenye Churchill hata akiona atafurahia.
Comedy.
Leta, brother. Nini huyu mtu wako wa kamera ako namna gani? Uko na kamera 10 kwa mkono unapata, oh mko wawili na padi zenu. Sasa iko hivi brother. Morning.
Morning. Ah, wewe nilikwambiaje? Monica kwangi hapa mani. Monica si tulishaachana.
Brother, unaipisha watu kwa TV. Nasema morning bwana.
Nimesema Monica tulishaachana bwana. Alafu hizo story za mama yako, wachane na hizo story. Bado unaona jamaa mimi ananichekeshanga. Anapiga jana ananiambia bwana mpelekee simu mama yake. Maana nilimwambia aletange mama yake nani hapa Nairobi. Unaona? Sasa jana si nienda ushago, huyu jamaa amebaki Nairobi. Unaona? Mimi ananipatia bwana, mpatie simu mamangu tuongee. Kitu mama yake alifanya Buda. Si Buda bro.
Wacha huyu jamaa unanikasirisha.
Ngoja ngoja kwanza nikwambie.
Mwambie aseme helicopter bro. Sema helicopter pale. Ambia watu helicopter, tunapanda helicopter.
Orokopta.
Waambie tunapanda helicopter.
Tunapanda orokopta.
Sasa
Helicopter.
Orokopta.
wacha ujinga. Alafu huyu mtu ni Si ndio hiyo helicopter brother anasema.
Helicopter nini?
Alafu sasa iko hivi. Hebu mwambie akusalimia na Kimasai. Salimia watu na Kimasai.
Sema na Kismasai.
Bonjour.
Ah, nasema Masai.
Bonjour.
Bonjour ni French bro.
Yaani unasema tembe tetu kinde mitu kun mat mint mutu kanda. Rudia.
Wengere wengere, lengere mongoro wongara monyere.
Sasa
Nangere mongoro wongara wengere, inchiri ntibiri. Muri sarapurukara rayare.
Yes.
Kwa ruru muru jaramara. Uru muru jaramara anara tarakara. Muru saraporo tirikere. Uru erere kiri morondiri. Nasema Eric Omondi.
Hey.
Unaona? Erere kere morondiri.
Yaani
Atu sarapuru kirerere hapo atu saraporo tirikere. Hapo nimesema tu support. Hii ndio ile lugha yetu sasa.
Hiyo ni noma. Hapo sasa nimepotea. So tukimalizia sasa. So tunamalizia. Nataka uongee na mafans, mwambie page yenu ni gani na mtaka wafanyie wa support aje.
nawaambia bwana, wewe wacha mchezo, ambia watu kwanza. Hebu waambie.
Unajua ukiomba watu lazima
Kama mko na TikTok, Facebook zote mtaje ili alafu pia from here tutachukua link yenu pia tuweke huko pia wapate directly.
Atai. Kwa hii TV, nilikwambia hii TV unakuanga na ujinga. Hebu ambia watu kwanza. Wewe ndio mkubwa wangu, ambia watu.
Na au ni mkubwa wako.
Huyu ndio mkubwa wangu.
Ya kama unavyoniona, my name is jina langu. Aha. Aha. Ama unaweza niita Kiondo. Kiondo ni jina yangu, hadi ukihitaji najisikia furaha kwa sababu ni jina ya kazi. So unaweza nipata kwa jina hilo hilo la Kiondo, unaweza nipata Instagram, YouTube, Facebook. YouTube sana sana wala naomba mwende hapo msubscribe. Wala hapo ndo chenye nategemea. Hapo muingie hapo TikTok sana sana, hapo TikTok ndo mali nalala. Unaona hapo ukigonga tu naamka. Alafu mnaingia hapo TikTok mnafanyaje? Mna followers. Ni followers ama wanasemaje?
Follow.
Wananifollow. My name is Foro.
Your name is Kiondo wa kufollow.
Wanifollow hapo kwa Kiondo. Ukiingia kwa Facebook nani YouTube mnafanya hapo subscribe.
Subscribe.
Huyu anachua brother, huyu anachua, anaelewa.
Oh, sawa, ni sawa.
Uko sawa.
Mfanye subscribe. Mupige share, comment Mtakuwa mmeshukuru,
Wamekusaidia bro. Tuanze namna gani tena?
mtakuwa mmenisaidia sana, nitashukuru sana na Mungu awabariki na awajazie, awapatie bando. Mwamke asubuhi mnapata mabando. Ukisubscribe hapo upate umejaziwa bando na Mungu atakubariki kabisa. Utaendesha gari yako na ebutukopta.
Amen, amen.
Ebutukopta. Wataendesha butukopta yao. Saongea na wewe.
Bro, unanitupia maneno ya Kisungu tena. Yani tutapanda helicopter juu tumepatana na Lucky TV, ni Lucky TV. Sasa kwanza kabla mimi ni subscribe, saidieni hawa jamaa wametoka mbali, wamekuja kututafuta. Tulikuwa tumetoka nje ya Kayole tumeenda kupiga show huku ni Ruiru, huku ni Ruiru, si ndio? Brother, huku ni Ruiru. Wamekuja. Wametupata tukiwa kwa shughuli zetu, wametumwa na mwenye aliwatuma. Sasa kwanza subscribe, share hii link ya Lucky TV. Na sasa iko hivi, mimi najiita Paragraph Comedy kila mahali. Wacha nisiseme, kwanza wacha nikuambie. Kwanza hii slogan nasikia wasee wanatumia. Ati sijui Brutus Center. Hii kitu ni yetu na tumeiwacha. Tunakuja na ingine. Next time tukipatana na nyinyi mtastuka.
Itakuwa gani? Hamwezi tukupea clue.
Wezi brother.
Tuwezi. Hiyo ndio yenye itafanya mnatutafuta.
Hiyo ndio sisi lazima tukienda kupika show mahali, lazima watu wabaki wakitutafuta. Paragraph Comedy, subscribe kila mahali. Tafadhali subscribe, na tunawawekea hadi namba hapo hivyo mtajua. Wacha kuangalia simu mchinga. Nasema subscribe.
Naangalia masaa ya TikTok man.
Umeona? Sasa wewe tusaidieni tukiwa wawili hivi. Alafu kuna pale mahali tunaweka kila kitu. Kila kitu tunaweka kwa PKTV. Lakini ukitaka kuona vitu yote tunafanya ile ya comedy, PKTV tunaweka mpaka vitu serious. Mpaka tunasaidia watu. Tunaenda tunachukua namba ya kiwete, mtu mwenye hajiwezi juu hata sisi tuna kakitu zaidi tuwezi msaidia, unatuma 100 yako 50, yaani tunasaidia watu.
Kuna paybill hapo ama kuna namba?
Tutaweka.
Oh.
Sasa tutaweka. Hiyo kitu inaanza officially siku ya Jumatano. Umeona? Ama si Jumatano, wakati watu wamemalizana na Valentine ndio tunaanza kuweka hiyo kitu, watu wako wamemaliza ma stress ya mapenzi.
Tunaiweka.
Na mimi mpenzi wangu ni huyu hapa.
Wewe kwenda, wewe kijana, wewe angalia, wewe hebu piga pia nani?
Hakuna cha Valentine.
Mimi ni kijana wewe. Hizo tabia za kupendana vijana kaa sitaki.
Umekataa?
Wewe huyu ni brother yangu. Pete na kidole. Sasa sio ati pete na kidole ni kumaanisha wapenzi wewe buda.
Huyu ni mpenzi wangu wa roho, wa mwili, wa maji. Na hata sasa nasikia njaa brother, uko na kitu hapo ndani unipatie hapo.
Kana kakitu.
Brother, mimi naenda hivi kukula ka kitu, juu brother amenisaidia.
So
Si niwawache na brother.
tumalizie tu hii video.
Oh, kuna video.
Tumalizie.
Na
So asanteni sana our fans, please support these guys.
Ndapiga picha na wewe.
Wanajiita PKTV, kuna Paragraph Comedy na kuna Kiondo Comedy.
Paragraph Comedy, Kiondo.
You can go there, support these guys. They are doing a very very amazing job. Please subscribe, comment and share. And in fact their link is down hapo chini, hapo kwa description. Chukua hapo, tap on the link and subscribe. Thank you and see you again in the next video.